Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Pastor Aloyce, mchungaji kiongozi kanisa la Disciples Community Church hapa Kisesa Mwanza. Sasa nataka tuangalie mambo yatakayotusaidia kupima kama wewe ni mshirika wa kanisa letu. Ndicho ambacho natamani niweze kukizungumza. Lakini kuna mambo makuu matano ambayo kiuhalisia yatatusaidia au ni kama kipimo cha kupima kwamba huyu mshirika ni mshirika wa kanisa letu au amekuja tu kwa ajili ya kuangalia au kwa ajili ya kushiriki na sisi kwa muda mfupi na baada hapo kuondoka. Sasa ili kututhibitishia au kuthibitisha kwamba mtu huyu ni mshirika wa kanisa fulani au kanisa husika, kuna vipimo vitano. Cha kwanza kabisa ni kushiriki ibada za CGN. Namba moja, kushiriki ibada za CGN. Hapa kanisani sisi tuna mfumo wa ibada za nyumbani ambazo zinafanyika mitaani na tuna vituo maalum ambavyo kiuhalisia washirika wanaenda kusali kwa siku ya Jumatano. Ni fellowship ya saa moja tu kuanzia saa 11 hadi saa 12. Kwa hiyo kama ni mshirika ambaye ni mshirika wa Disciples Community Church, tutamtambua kwa kujua au kwa yeye kushiriki ibada zetu za CGN. Ni kipimo cha kwanza kabisa ambacho kinatusaidia kutambua. Lakini namba mbili, mhudhuriaji mzuri kwenye ibada. Je, anahudhuria ibada za hapa kanisani? Okay. Sio kila Ijumaa utakuwa na dharura, sio kila Jumapili utakuwa na dharura. Kwa hiyo kama ni mhudhuriaji wa ibada zinazofanyika hapa kanisani, tunatambua na kujua kwamba huyu ni mshirika wetu, huyu ni mshirika ambaye tunashiriki katika meza ya pamoja. Lakini pia namba tatu ni kushiriki matukio ya kikanisa. Unajua kuna baadhi ya washirika ambao ni wazito kushiriki matukio ya kikanisa. Moja wapo ya matukio ya kikanisa huwa tuna birthday ya kanisa ambayo tunafanya Septemba, lakini pia kuna ule msingi wetu wa kanisa, kulia na wanaolia, kufurahi na wanaofurahi. Je, wakati mwenzako analia unaenda kulia pamoja na wewe, pamoja na yeye, nikimaanisha kwenye misiba. Lakini je, wakati mwenzetu anafurahi na wewe unaenda kufurahi pamoja na yeye, nikimaanisha amepata mtoto, amefunga ndoa, ameozesha, vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinatufanya tufurahie, lazima uwe ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kushiriki. Vitu vyote vinavyotufanya tuhuzunike, tujisikie vibaya, ni lazima pia na wewe uweze kwenda kushiriki pamoja na wengine. Kwa hiyo kama sio mshiriki wa matukio ya kikanisa, tunakuwa na wasiwasi na ushirika wako wewe, tunakuwa na wasiwasi kabisa. Lakini pia namba nne, je, uko kwenye maandalizi ya unyakuo? Kumbuka kwamba kanisani tumekutana au tunakutana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa kwenda mbinguni, Na tukumbuke kwamba Yesu Kristo alikuja kutufia msalabani, lengo tuweze kwenda mbinguni. Kwa hiyo tukigundua kwamba wewe hauna malengo ya kwenda mbinguni, tunakuwa na wasiwasi na ushirika wako. Kwa maana gani? Hauishi maisha matakatifu, unaishi bado maisha ya dhambi, unaishi bado maisha ambayo hayampi Mungu utukufu, hayampi Mungu shuhuda. Tunagundua kwamba wewe sio mshirika ambaye ni mshirika wetu. Lakini jambo la mwisho na jambo la tano, kuyajua maono ya kanisa na kuyafanyia kazi. Disciples Community Church tunayo maono ambayo tunatembea nayo na mara nyingi tumekuwa tukiyafundisha mara kwa mara. Kwa hiyo unapokuwa ni mshirika wetu, lazima uwe uyabebe hayo maono, uwe miongoni mwa wabeba maono wa wa kanisa letu. Kwa hiyo tukigundua kwamba unabeba maono ya kikanisa, unajua kwamba wewe uko pamoja na sisi, lakini kama hubebi au kama hushiriki au kama huyajui maono ya kanisa, ni wapi tunakwenda na mwaka huu, wapi tunakwenda baada ya miaka 5, wapi tunakwenda baada ya miaka 10, baada ya miaka 10, tuna wasiwasi na ushirika wako. Kwa hiyo ndugu yangu, haya ni mambo makuu matano ambayo yatakusaidia au yanatusaidia kujua kwamba wewe ni mshirika wetu, lakini pia yatakusaidia hata wewe kutambua kwamba je, mimi ni mshirika pamoja na hao wenzangu au mimi sio mshirika, ni mgeni. Mungu akubariki sana, nikutakie majukumu mema. Amen.